Mswada wa bima ya afya ya jamii unatarajiwa kuwasilishwa bungeni baada ya kukamilika kwa shughuli ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi. Mswada huo ni miongoni mwa mengine ambayo serikali inanuia kupitisha kabla ya uzinduzi wa mpango wa huduma za afya kwa wote mwezi ujao. Mswada huo utabuni hazina ya bima ya afya ya jamii ambayo itachukua mahala pa hazina ya NHIF, ambapo Wakenya watalazimika kulipa ushuru zaidi kugharamia huduma hizi. Brenda Wanga anatueleza zaidi.
UHC through strengthening primary health care.
Awamu ya kwanza ya mpango wa serikali wa kutoa huduma za afya kwa wote imeanza kwa kusambazwa kwa vifaa 100,000 vitakavyotumiwa na wahudumu wa afya ya jamii kote nchini. Shughuli hii ikitangulia uzinduzi rasmi wa mpango wa serikali wa kutoa huduma za afya kwa wote utakaofanyika katika maadhimisho ya siku ya Madaraka katika kaunti ya Kericho. Lakini kabla ya hayo, rais anapania kuhakikisha kuwa sheria zinazoongoza utekelezaji wa mpango huo zinapitishwa.
I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure that this program is anchored in law.
Bunge la Kitaifa na lile la Seneti zikiahidi kuunga mkono ari ya rais.
Na kufikia kesho we shall table the bills pamoja na ile ya digital health bill.
Ya pili, tuko na primary healthcare bill ambayo pia tunashughulikia na tunajua ndani ya wiki moja tutakuwa tumeweza kupitisha kama bunge la Seneti.
Mswada wa bima ya afya ya umma unanuia kuunda hazina ya bima ya afya ya umma ambayo itatumiwa kutoa huduma za kimsingi za afya kwa jamii katika zahanati na vituo vya afya, mbali na kuwepo kwa hazina ya dharura kwa magonjwa hatari. Hata hivyo, huenda baadhi ya mapendekezo yaliyomo kwenye mswada huo yakazua hisia kali.
Nairobi County Government as well as.
Ili kufadhili na kufanikisha mpango huu, serikali inanuia kukata asilimia 2.75 ya mishahara ya walipa kodi. Wale wanaopasa kuchangia hazina hii ni kila familia, raia wa kigeni wanaoishi nchini kwa zaidi ya mwaka moja, serikali kuu, serikali ya kaunti na waajiri wote. Mpango wa serikali wa kutoa huduma hizi pia utategemea kuwepo kwa taarifa kamili kuwahusu raia wake wanaopasa kufaidika. Shughuli ya kukusanya taarifa hizo pia itahusishwa na utoaji wa huduma za kimsingi na wahudumu wa afya ya umma.
We are also starting the journey to register every household in Kenya so that we can have the information on the health requirements.
Wahudumu watakaotekeleza kazi hii wanatarajiwa kupokea malipo kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti. Rais hata hivyo hakuelezea wahudumu hao 100,000 watapokea pesa ngapi. Kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya serikali za kaunti kuhusu mpango huu kwa kukosa usawa wa malipo, mbali na wasiwasi kuwa huenda serikali kuu ikakosa kutimiza ahadi yake na kuziacha serikali za kaunti na mzigo huo wa fedha ambazo hawakuwa wamepangia. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.